Tangu msanii wa kizazi kipya CEO wa recording label ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang Harmonize alipoposti picha zinazomuonyesha akiwa na mwanaye katika msimu huu wa siku kuu za Christmas na mwaka mpya, kumeibuka maneno mengi sana, kila mmoja akizungumza la kwake kwa namna ambavyo anahisi aidha Harmonize amekosea ama amepatia kwa namna nyingine. Nimependa kwa sababu kila mmoja anaonyesha uhuru alionao wa fikra, lakini pia uwezo wa kuitazama taswira ya mtu kwa namna ambavyo anaamini yeye atakuwa sahihi kwa wakati huo. Lakini imekuwa tofauti kwa Mwemba Burton ambaye ni DC wa Instagram Mwijaku. Huyu jamaa mara nyingi mimi wanasema na narudia tena hapa kwamba akizungumza anaweza akalopoka utumbo mwingi sana, lakini ukimruhusu kuandika basi anaweza kaandika busara zilizopita kawaida. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye alikuwa tofauti na wale ambao walikaa kumsema Harmonize kuhusu dini, walikaa kumsema Harmonize kuhusu kuhamia kwenye Ukristo, waliokaa kumsema Harmonize kuhusu kumrudisha mke mzazi mwenza kuishi naye kama mke. Yeye amekuwa tofauti kabisa, ingawa na yeye kwa namna moja ama nyingine amempitia mwanadada Mwijaku, I mean mwanadada Kajala kumradhi, kwenye hii caption yake ameandika bonge moja la caption. Ngoja nikusomee ili nisikuchoshe zaidi, alafu tutajadili kwa pamoja na baadhi ya maoni ya watu wengine. Amesema yes yes, bao la kisigino. Nimefurahi sana nafasi ya K imekuwa covered, yani imekuwa imezibwa na mwanamke ambaye hawezi kukusaliti hata ukiwa na hali gani au ukiwa na changamoto gani. She will be there for you. I'm so proud of you Harmonize. Akamtag Zuu Konde. Narudia na nitausoma kwa Kiswahili wote, hata maeneo ambayo ameweka lugha ya Kiingereza. Amesema ndiyo ndiyo, bao la kisigino. Nimefurahi sana nafasi ya K imechukuliwa na mwanamke ambaye hawezi kukusaliti hata ukiwa na hali gani au ukiwa na changamoto gani, atakuwa pale kwa ajili yako muda wote. Najivunia sana wewe Harmonize. Akamtag na Zuu Konde. Hii imetafsiriwa kwamba herufi K, watu wengi hata mimi mwenyewe bila kupepesa macho naamini alimaanisha Kajala, kwa sababu ndo mahusiano ya mwisho ya Harmonize ambayo alikuwa nayo, na tunafahamu namna ambavyo kijana alikuwa ameoza kwa mwanadada Kajala. So ni wazi kabisa kwamba ndiye aliyemaanishwa. Lakini mwanamke ambaye amekuja kuziba hiyo nafasi ambayo anaizungumzia hapa Mwijaku ni mtoto wake ambaye ni Zuu. Japo wengine wametafsiri kama ni mzazi mwenza na Zuu. Na hapana, kwa sababu mzazi mwenza tuliona kipindi fulani kwamba anachumbiwa na anakaribia kufunga ndoa hivi karibuni. Hatufahamu kilichoendelea, lakini yawezekana akawa ni mke wa mtu kwa sasa. Kwenye upande wa comments ndio utaelewa kila mmoja amekuwa na namna yake ya kuelewa mambo. Kwa mfano, huyo akasema ukweli ni kwamba huyu mtoto si wa Harmonize. Umeona? Huyo mwingine akazungumza, kajibiwa na watu wengi sana. Mwingine akasema wako wako wewe, mwingine akasema ah, hongera, mwingine akasema aisee wewe Zuu tayari ameshakuzidi ustaa, ni wivu tu. Mwingine akasema kwa mfano huyo hapa akamtukana kabisa, aliyekwambia anataka ustaa ni nani? Akatukana huyo. Mwingine akasema alafu hujaitwa kureply comment ya jamaa, so tulia, kaa kwa kutulia. Huyu naye akawa anajibizana na watu kwa matusi sana. Naendelea. Mwingine akasema just a question, is Harmonize celebrating Christmas? He is not a Muslim. You see, ni swali la watu wanajidi kuibua hapa. Mwingine akasema Mwijaku, mimi nakuunga mkono, ni kweli huyu mtoto kwa namna ambavyo Harmonize anamuonyesha upendo, sina hakika kama anaweza kumsahau kirahisi. Mwingine akasema Kachunda Divoice kampoteza, kwamba Divoice kampoteza Harmonize. Mwingine akasema chawa.com kwa mfano huyu hapa akasema, naomba nisome hiki hapa. Anasema hongera Mwijaku, hongera Harmonize, lakini pole kwa Zuu, kwa sababu kupostiwa hapa kunaibua maswali na matusi kwa mtoto ambaye hana hatia, lakini pia kashfa zisizo na maana kwenda kwa Harmonize, na kupongeza Mwijaku kwa kwenda kinyume na mawazo ya wengi waliomtukana. Mwingine akasema kuandika bila kuchapia kwako ni mwiko, ila all in all daima mbele nyuma mwiko. Mwingine akasema Mwijaku, Mtoto wa kukodi huyo, mbona hata sura ziendani? Hata kipomo cha theluthi hamna. Mtoto hajafuata hata kucha, pumbavu kabisa. Watu wao muona chuki za watu. Mwingine akasema mtoto sio wake, anajilazimisha. Hii dunia ina maajabu, hata hawaendani. Mwingine akasema huo ni zaidi ya upendo kaka, hongera Harmonize. Mwingine akasema haya, yule I say. Anyway, naomba niishie hapo, lakini kikubwa tujadili kidogo hapa. Hivi unadhani ni kwa nini watu wengi wamekuwa na comments za namna hii ambazo kiukweli zinaumiza, na sijajua fikra zao zinakuwa ni nini hasa, kwamba hivi wasanii ama watu maarufu wao hawana mioyo ya kuumia kama wao wanavyoumia? Kwa sababu kuna kipindi mtu anaweza kawa anakutumia ama anakuandikia ujumbe ambao kiukweli kwa mtu wa kawaida kuhimili ama kustahimili ni ngumu kidogo, kwa sababu imagine mtu yuko na raha zake na mtoto wake wanafurahi, lakini mwisho wa siku mtu anakuja anasema huyo si mwanae. Bahati mbaya zaidi hakuna mtu yoyote anayeweza kulithibitisha hili zaidi ya mama mzazi wa Zuu, na iko wazi mama mzazi wa Zuu alishathibitisha Harmonize ndiye baba halali wa mtoto wake. Sijui sisi wengine huu ujasiri tunautoa wapi. Lakini nikisalia hapo hapo, unadhani kwa nini asilimia kubwa ya watu wanashindwa kumwamini, wanashindwa kumbeba, wanashindwa kukubaliana na jambo ambalo huwa analisema Mwijaku? Shida iko wapi? Kwa nini asiaminike? Na shida iko wapi? Je, kwa Mwijaku au kwa mfumo ambao watu wamekuwa wakiuzungumza? Si hivyo tu, sambamba na hilo, kwa sababu issue aliyoizungumza Mwijaku ni kumpongeza Harmonize, kuonyesha upendo kwa huyu mtoto, lakini watu wanaibuka na matusi na kashfa na kejeli. Je, kosa la Mwijaku liko wapi? Bahati mbaya zaidi nilichokigundua kwenye asilimia kubwa ya watu ambao wanaenda kucomment kwenye hizi picha za mastaa ni wale ambao tayari wameshabeba chuki moyoni mwao kuhusiana na mastaa husika au kuhusiana na maisha ya mastaa husika. Kwa mfano, Harmonize akaposti picha za mwanae wakifurahia holidays, lakini mtu mwingine anakuja kumsema na anaingiza issue za udini. Sikatazi mtu kusemwa, ni mastaa lazima wasemwe, hiyo ni kawaida kwao, lakini tusisahau na kuvuka mipaka kwamba Zuu hana kosa lolote, yeye anafurahia maisha na baba yake na anafurahishwa kama ilivyo kwa watoto wengine. Mbona Kristo kibao huwa wanapika pilau kwenye Eid ili mradi watoto wasijisikie mpweke, wasijisikie vibaya. By the way, Tanzania sisi ni wamoja na tunaunganishwa na mama ni mmoja tu Tanzania. Hatuna Ukristo, hatuna Uislamu wala hatuna upagani. Tuna dini moja tu ambayo ni Tanzania, tuna kabila moja ambalo ni Tanzania, na ndiyo maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuanzisha vijiji vya ujamaa ilikuwa ni kuondoa ule ukabila, kwamba ukanda huu wawepo watu fulani tu, ukanda huu wawepo watu fulani, ili mradi tuje pamoja na kuitengeneza na kuijenga Tanzania yetu kwa pamoja. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu, acha comment hapo chini.